Mingine mingine kubadilisha kuwa rasilimali. Tunabadilishaje? Hivi tunatumia katika vyakula vya kuku. Kwa mfano unaweza ukachukua fenesi, maganda ya fenesi, maganda ya ndizi na mboga mboga mbalimbali, kisha unatafuta unaviweka pamoja, unaviweka sehemu moja, na hivi unavimwagia maji ili viweze kuoza, na vikioza kwa muda wa siku 5 vinakuwa vimetoa wale lava.
Sawa. Sawa.
Wale lava ni chakula cha kuku. Pia katika hapo mambo ya mazingira, so hivi tu lava pia ukitunza mazingira, kuna majani ambao kuku wanakula.
Okay.
Yale majani kuku akila anapata afya na anatoa mayai mazuri. Asante.
Kwa majina naitwa Goodluck Davis Mehava.
Ndio wanasema mabaki ya vyakula.
Mimi ni mwanafunzi wa Kerezange ambaye anatoka kwenye kambi ya mazingira ya Kerezange. Sisi katika kambi yetu pia tunajihusisha na kuchukua takataka ngumu ambazo mfano machupa na kuzibadilisha kuwa rasilimali. Makopo haya ambayo hutupwa majalalani na kusagaasagaa, sisi huchukua na kuyabadilisha kuwa rasilimali, ambayo rasilimali hizo huweza kuwekewa maua na mapambo ya nyumbani. Kama wale ofisini unaweza kuwekea pia vitu vyao vingine kama vya kusomea, peni nini, na pia humu unaweza kuwekea maua na vitu vingine ambavyo ni urembo ambao huweza kupendezesha nyumbani na mazingira yetu. Pia husaidia kuondoa takataka ngumu ambazo hatuwezi kuoza katika mazingira yetu, ili kuondoa uchafu ambao huwezi kuoza. Pia hii huweza kusaidia pale ambapo unaweza kuuza na kupata fedha ambayo tunaweza kujiongoza wenyewe kama wajasiriamali.
Sawa.
Asante.
Makofi mengi kwao. Jamani, watu wamefanya kazi, wamebuni vitu, tuwapigie makofi, tuwatie joto, tuwatie pole jamani. Mkoa wa cheo mwezi mtukufu huu.
Naitwa Yusuf Martini Jeremia, natokea katika shule ya sekondari Kerezange.
Hiyo shule iko wapi jamani? Iko Dar?
Shule ya sekondari Kerezange kuna kambo mbalimbali.
Samahani kwanza, hiyo shule iko Dar es Salaam? Mmetisha sana. Karibuni ehe.
Katika shule yetu tumejifunza ujasiriamali amali. Ujasiriamali amali ni nini? Ujasiriamali amali ni uwezo unaomjengea mtu fursa ya kufanya biashara.
Sawa.
Sasa leo hapa mbele yetu kuna material mbalimbali ambayo tunatumia kuandaa sabuni ya maji. Kuna sulfonic acid ambayo inatumika kuondoa uchafu. Kuna alka ambayo ipo kama chokaa inayoongeza uzito katika sabuni. Vile vile kuna unga lolo ambayo inatumika kuongeza povu. Vile vile kuna sulfonic acid ipo kama asali, au saa nyingine unakuta ina rangi nyeusi, lakini jina lake ni hilo sulfonic acid ambayo inatumika kuondoa uchafu. Vile vile kuna alkatu ambayo inatumika kuongeza povu.
Okay.
Kuna CMC ambayo inatumika kuongeza utelezi katika sabuni yetu. Kuna DM ambayo inatumika kuhifadhi sabuni takriban aidha miaka 5 na kuendelea. Vile vile kuna glycerin ambayo inatumika kung'arisha. Glycerin haitumiki katika sabuni pekee yake, unaweza ukajipaka hata mkononi kama umepauka.
Okay. Okay. Sawa sawa.
Vile vile kuna chumvi.
Ya kupikia.
Unaweza ukatumia chumvi ya mawe au kama hii ya nyumbani ya kupikia. Lakini chumvi kwenye Tanzania tunatumia kwa tunatumia kwa sababu gani? Chumvi inatumika kuongeza uzito wa sabuni yetu.
Okay.
Vile vile kuna perfume. Unaweza ukajiuliza perfume inatumikaje katika sabuni? Sasa kama tunavyojua perfume na perfume tunazotumia hapa sio zile za kuspray za kwenye manukato mwilini, tofauti.
Zipi hizo zingine?
Vile vile kuna rangi.
Okay.
Rangi zipo za aina mbalimbali ambazo zinatumika kuonyesha muonekano wa sabuni.
Okay.
Asanteni.
Jamani, tuwapigie makofi Kerezange kwa ubunifu mkubwa, wajasiriamali.
Tengenezea mkaa kwa kutumia chengachenga za mkaa.
Bado tuko Kerezange?
Kwa mfano,
Okay.
Bado tunaendelea na
Endelea.
Wanaandaa gundi.
Sasa umemsalimia? Nimemsalimia lakini
Mkono wewe.
Kama hamna maswali, mimi nina maswali. Mnavyodhani tunapotumia hii mikaa unaotengenezwa kwa kutumia makaratasi au gugu la mkaa, unatoa jivu au hutoi?
Swali kama ulikuwa mwalimu.
Lazima litoke kwa sababu mkaa huo utaungua. Kwa hiyo kinachotokea baada ya kuungua ni jivu.
Umepata. Asante.
Dar es Salaam in front of you.
As a part of Eco School, we come here to present how we conserve our environment through gardening.
Okay.
I'm going to start.
Okay.
Our school environment through gardening. The steps that we use to conserve our school through gardening. The first one, we need to prepare the land. We prepare the land through cultivating. As you can see in the diagram, the first thing we do is to cultivate. In cultivating, we till the soil and the upper soil to go down and the lower soil to be up. The lower soil is nutritious than the upper soil. And the second step, we plant the seeds on the seed bed. After planting the seed as shown in the diagram, we go on by watering the seed, and after watering the seed, we will be caring for the seeds. We shall do mulching on the seeds, also we cover the seeds to prevent direct sunlight, as shown in figure number 3. In diagram number 4, the seeds will be have germinated, and now we will need to transplant them to the main garden. As you can see, a person is removing the seedlings from the seedbed and is making them ready to be transplanted to the main garden. After that, we are going to make the main garden. This is how we make the main garden, as how we explained in the past procedures. After making the main garden, we are going to transplant the seeds. We make holes in a required distance between the seeds. Usually it is 30 centimeters. After transplanting the seeds on the holes in the main garden, then we'll be watering the seedlings. We'll be watering the seedlings to make sure that the seedlings are able to do photosynthesis, which is the main source of their food. After that, we are going to harvest the seedlings, which are now going to be used as vegetables. Vegetables can be used as food, or you can use commercially. You can use them commercially.
Talk about how conserving environment through gardening, the importance of conserving the environment through gardening. Number one, gardening, we can use dry grasses, dry leaves, and papers as manure for the growth of the plants. Number two, gardening. Through gardening, we get fresh air. Plants need carbon dioxide and remove oxygen, that is fresh air to us. Number three, gardening helps in when tilling the soil, it helps to fertilize the land. That makes the land be fertilized. Thank you.
Kwa jina naitwa Zawadi Christopher Freeman. Shikamoo Profesa Mwalimu. Kwa majina naitwa Zawadi Christopher Freeman, natokea kidato cha tatu, nasoma Misisi Secondary School. Hapa kwenu nimekuja kuelezea namna au jinsi ya kupanda maua. Cha kwanza, katika upandaji wa maua unatakiwa uwe na udongo wenye rutuba ili kusaidia ua letu liweze kustawi vizuri. Hapa kwenu tumeamua kuweka mifuko meusi hii ili kuakisi mwanga wa jua. Sasa hapa tuna mfuko mweusi ili kuakisi mwanga wa jua, na pia tuna udongo wetu wenye rutuba. Katika udongo wetu wenye rutuba, kwanza, kwa nini udongo, yaani udongo unakuwa wenye rutuba? Kwa yaani unachanganya udongo na pia unachanganya na mbolea, halafu unatia kwenye nini, kwenye mfuko ambao huo mfuko ni mweusi ili kuakisi mwanga wa jua. Baada ya hapo, unatakiwa ukate ua. Ua hilo ua ukate kwenye shina ambalo limekomaa ili uweze kuweka katika udongo wetu wenye rutuba huo. Kwa mfano huu hapa tumetia mti wetu ambao tumekata katika shina ambao umekomaa, na pia tukaweka katika mfuko huu ambao unaweza kuakisi mwanga wa jua. Na pia kuna maua ya aina nyingi. Kuna maua ambayo yanahitaji mwanga wa Ambayo hayawezi kuhimili mwanga wa jua.
Misitu oye! Safi kabisa.
Kwa jina naitwa Yohana Mtaboka Chacha, natokea kidato cha nne katika shule ya Juhudi Sekondari, Na msimamizi wetu mkuu ni mwalimu wetu mkuu Yohana, na tutaenda kuelezea hatua ya mbalimbali ya kutunza maua.
Chacha tena.
Hatua ya kwanza tunachukua udongo wenye rutuba, na kisha hapo udongo huu tunaweka katika hali nzuri. Na hatua ya pili tunachukua mfuko ambao huo mfuko ni mweusi kama unavyoona mfuko ni mweusi, alafu tunaukata kwa chini kama mnavyoona, ili udongo wetu unapowekwa, unapoweka maji yaweze kuingia na mengine kuruhusu maji maji, sababu yanaweza kufanya nini kuwa kustawi vizuri. Na kisha kuchukua udongo wetu na tunapanda, tunachukua. Na hatua ya pili ambayo inafuata ni kuweza kuonyesha kwamba ua lipi ambalo unapanda katika uangalifu, maana kuna maua mengine ambayo ukipanda hawezi akaota. Mfano ya ua hili ni mti. Ua hili inabidi likatwe katika hali nzuri, katika ukataji wake unakata katika vizuri, maana ukikata vibaya haiwezi kuota kama unavyoona limeota. Na pia kuna faida nyingine pia faida za maua. Faida za maua zipo nyingi. Faida ya kwanza, huwa ni kama pambo katika nyumba. Ni pambo kupendeza nyumba katika hali nzuri. Faida ya pili, huwa hutumika kama dawa. Baadhi ya maua ambayo ni kama dawa huwa yatumika. Faida ya tatu, huwa ni kama pia hutumika kama faida ya kuzuia mmomonyoko wa udongo. Huwa pia hutumika kama utafutaji. Kuna baadhi ya maua ambayo ni kama utafutaji. Pia ua letu kuna maua aina mbalimbali. Ua la kwanza kuna ua fedha, kama unavyoona ni ua fedha. Hii ni ua fedha. Ua la pili ni maua ambayo maua makutenge kama ifuatavyo. Hiyo ni ua kitenge kama mnavyoliona ni ua kitenge. Ndio faida ya maua ni kama mbalimbali. Pia ua letu ambalo huwa limeota ni kama hili hapa. Ni kama ua hapa. Ikiota huwa inakuwa ni iki kutosheleza. Tunachukua hapo tunaanza kuweka kwenye kopo ambalo na ukubwa wa kupanda maua. Ni kama tunavyoona tumechukua humu tumepanda ua letu na endelea kustawi. Pia ua ni kama chanzo cha kupatia pesa, maana maua pia kuuzika na pia kupatia letu shule pesa. Asanteni.
Campaign for Clean Sky campaign. Clean air, clean land, clean water, clean energy.
Kerezange hao wametisha Kerezange. Hongereni sana.
I would like to take this welcome all of you guests, and I would like to take this opportunity to welcome all the guests, teachers, and others. Welcome to Juhudi Secondary School as we are the host of this event for the grand opening of ECO School Program. We are going to create on how to make a flower pot. On how to make a flower pot. Now, I'm going to explain the steps that we are going to create the flower pots. The first step, first we are going to create a small hill, and he is already designing the top side, which is the base of the flower pots. Then the next step, we are going to...
Sorry, that Mpungu Secondary School.
Now we are Juhudi Secondary School.
Juhudi Secondary School, the host one. Okay, very well.
Okay, then the next step, the second step, we are going now to uncover the top hill by putting any cover of any cement. Then the third step, now we are going to create a hard cement that will go to hold the base of the flower pots. It's very important because handling the base, it will help the flower pots to be designed in a well shape. And it's very important that using a hard cement can create a hard base for the flower pot. Then the third step, we are now going to take a plastic bag that has already been used during building activities. Then after that, we I mean, we insert inside the sands and use any bottle that we are going to use the plastic bag that we are going to use the plastic bag that will help to handle and cover the I mean the flower pot. As you can see here, this is the plastic bag. So this is the plastic bag.
Kwanza, ua letu ambalo tunaenda kuelezea jinsi ya kupandia maua. Ua hili ni ua ambalo hupandwa kwa mfuko ambao udongo wetu ni udongo ambao umetoka katika jalala wenye rutuba. Udongo wetu una rutuba mchanganyiko mbalimbali. Kwa hiyo ni kwa nini kuchukua msitu?
Wakati mnafanya haya, wengine tunawapa mkuu wa shule pale mezani, shule inapendeza, mpato mnapata na nyinyi mambo yenu wanafanya wanawanyokea. Kazi na utu. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Sasa tunamalizia na Juhudi, wenyeji kabisa wa shughuli hii, hosti wenyewe wa shughuli hii, Juhudi Sekondari. Misitu walijiongeza vizuri sana.
I would like to welcome the guest of honor, District Commissioner of Ilala District. And my name is Ele Emmanuel, and I'll be the moderator and the coordinator. I'm going to explain about our presentation. Actually, we are going to base on creation of flower pots. I think all of us are familiar with that. And flower pots, we are using flower pots for purpose of planting our plants and make sure our environment for homes, schools, and even offices to be in a good place. So we're going to demonstrate on how to make an easy step for flower pots. The first step.
That one is enough. We have seen it. Yeah, very colorful. Let's move to another step. Thank you.
Actually, it's a one day. So we start by creating, as you can see there, then it will take this one day to be dry. Then the next step, we are going to also make our own colors. Like these materials, we use them, those remaining materials, when, for example, we have glued a certain place, so we can just take some of them and use as a commodity to make of such of these flower pots. The mode of this, it's I'll try to just moderate briefly. This thing, it's we use, yeah, we use sand, we use cement, and we use also plastic bags to make a shape of this flower pot. Yeah.
Thank you very much. Congratulations, Juhudi Club for them, Juhudi Secondary School. Thank you very much, Honorable District Commissioner. We really appreciate it. Sasa studio, naomba mletee mkuu wa wilaya hapa na jopo lake anapopanda jukwani hapa.
Mheshimiwa Edward Mpogolo, safi. Viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi na serikali yao, safi. Naomba mpige makofi mengi mengi kwa kushiriki. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitumie nafasi hii kabla ya kufanya utambulisho rasmi, nimkaribishe mkuu wa shule ya sekondari Juhudi afanye utambulisho wa awali na kisha amkaribishe Mheshimiwa diwani wa kata hii ya Gongo la Mboto aseme maneno machache ya kutukaribisha, alafu tutaendelea na taratibu zinazofuata. Karibu sana.
Asante mkuu. Juhudi oye! Juhudi moto! Sijasikia. Juhudi moto! Asante sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru sana ndugu afisa elimu, kiongozi wangu Alhaji Dr. Musa Ali. Naomba nianze utambulisho wa awali mdogo nikianza na afisa elimu kata wa kata ya Gongo la Mboto, karibu. Asante sana, mmemwona. Pia kuna wakuu wa shule jirani, karibuni. Asante. Tunao walimu wa Juhudi Sekondari wapatao 86. Simama mpungie. Asante sana. Tunao watumishi wengine wasiokuwa walimu sita, kama wako mbali haina shida. Pia kuna wanafunzi wapatao 4543. Pungeni mikono.
Kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante. Kwa ngazi ya shule nimemaliza. Kwa ngazi ya kata naomba nimkaribishe Mheshimiwa diwani aendelee.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Juhudi moto. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mkurugenzi, City Director, DAS Wilaya Ilala,
Uwepo wa mstahiki meya ndugu yetu Sheta. Asante sana mstahiki meya. Tunaye pia waheshimiwa madiwani akiwepo diwani wa Kariakoo. Karibu sana. Jangwani, Jangwani. Lakini pia tunao viongozi wetu wa ulinzi na usalama, alikuwepo hapa captain kutoka Jeshi la Wananchi, lakini yupo assistant commissioner wa magereza. Naomba usimame. Nimefurahi sana kumuona kamishna wa magereza kama alivyo mgeni rasmi, anatokana na polisi, mtoto wa laini, na mimi pia natokana na jeshi la magereza, kwa hiyo ni mtoto wa laini. Asante sana. Ilala oye! Naona wanafunzi mnasogea sogea mvua. Hii mvua inapita tu, msiogope. Sogeweni, inapita. Pamoja nasi tunao viongozi wa dini, lakini pia tunao watumishi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kuanzia makao makuu mpaka ngazi ya kata. Naomba watumishi wote wa halmashauri tusimame kwa pamoja. Wako jiji umebadilisha attitude. Sisi tunafanya kazi kama timu. Umemwona mkuu wa idara ya taka, yupo mkuu wa kitengo cha mazingira na maafisa wote wapo, wakuu wa shule. Jamani, haya ndiyo yanayotakiwa kufanyika. Lakini pia wako walimu wetu pamoja na wanafunzi wa Juhudi Sekondari ambao wamekwisha tambulishwa. Naomba kipekee wajipigie makofi tena.
Kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kuna wageni waalikwa na hasa wadau mbalimbali. Kuna wadau wetu ambao tumeshuhudia maonyesho pale. Kuna watu kutoka Mazingira Plus, kuna Positive Cooker, lakini tunao watu wa Green Energy, tunao wadau wetu kutoka Bluefem Company Limited na tunao wadau wetu wa Forum CC. Pamoja nasi tunao wanahabari kutoka vyombo mbalimbali wakiongozwa na wanahabari wa Sita FM na washiriki wote ambao tumejumuika kwa pamoja. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya maelezo haya ya awali ambayo pia yamebeba sehemu kubwa ya utambulisho, naomba nimkaribishe MC tupate burudani kidogo, alafu tutaendelea na hatua inayofuata. Karibu.
Oye! Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya na mgeni rasmi wa tukio hili, mwenyekiti wetu wa chama, meya wetu, mkurugenzi na wote mliopo kwenye meza hii na waalikwa wote ambao tumejumuika katika tukio hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, hili ni jambo zuri sana, zuri sana kwa kweli kwa jiji letu na shule yetu ya Juhudi. Maua yenu tafadhali kwa jambo zuri hili. Hongereni sana, hongereni sana. Na kilitazama linatamanisha kama liwe la kimkoa kabisa, kama kukopi na kupesti kwenda kwenye halmashauri zingine, kwa sababu swala la mazingira limeshazungumzwa kwa uzito wa tofauti, na sisi wa jiji tumeshachukua hatua ya nini cha kuanza kufanya katika sekta hii ya mazingira. Na mazingira mazuri ndiyo yanayofanya kila kitu kingine chote kiwe kizuri. Thamani ya mwanadamu ni inatokana na mazingira yaliyo bora. Ili kujitofautisha na sehemu zingine na mambo mengine, ni lazima tuone mazingira yetu yanakuwa bora zaidi. Walimu wangu ambao mmehudhuria hafla hii kutoka kwenye shule zingine, hapa linazinduliwa Kama sehemu ya uzinduzi. Kwa hiyo tuende tukaanze mchaka mchaka huo hata kwenye maeneo yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tusije tukachukua sehemu kubwa ya maelezo yako. Sisi tumekuwa mashuhuda kwa jambo hili la mfano na tutalipigia upatu ili na wengine walifanye katika halmashauri zao. Baada ya kusema haya, niwatakie kila laheri wanangu wazuri wa Juhudi, familia kubwa yenye watoto zaidi ya 4,000. Hongereni sana, yatunzeni mazingira haya ili nayo yaweze kututunza. Asanteni sana, asanteni sana kwa muda.
Pamoja na ratiba kubwa nyingi, lakini leo tumekuwa naye hapa. Tunaomba makofi mengi sana. Mstahiki Meya usiseme, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi usiseme, mheshimiwa diwani, wote tulikuwa nao bega kwa bega. Jamani, siku yetu ya leo mmeipa thamani kubwa sana viongozi wetu, asanteni sana. Pamoja na haya yote, sisi tunaoshughulika na kutoa elimu pamoja na wenzetu wa mazingira, yuko dada yangu Teresia hapa, yeye si mtu wa maneno kama mimi, lakini ni mtendaji kweli kweli. Naomba usimame wa kuone. Hana maneno mengi. Tunayo kamati yetu ambayo ilikuwa ikiongozwa na dada yangu Pili Ngalambe, naomba na wenzio wote msimame. Wale wajumbe wa kamati, asanteni sana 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 sana, asanteni sana. Maboresho haya ya taaluma kwa kuzingatia mazingira yanatupa fursa ya kusema yale ambayo Alhaji Said Side ameyasema kwamba sisi kazi yetu kubwa ni kutekeleza ilani. Alhaji Side, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kupitia dhana hii ya Eco School, ilani imetekelezwa vilivyo. Na nataka nikuhakikishie kwamba dhana ya mazingira kwa tafsiri yake ya Eco School, maana yake ni shule rafiki kwa mazingira, ambayo watoto hawa umeshuhudia kwenye maonesho, lakini watajifunza na kutenda masuala ya mazingira huku wakiboresha mazingira katika maeneo yao ya shule. Na sisi tumesema katika kuhakikisha hili tutazingatia maudhui matano. La kwanza ni kuhakikisha wanatumia rasilimali vizuri, hasa katika kuzipunguza zile ambazo matumizi yake hayatakiwi sana, lakini kuzirejelea na vile vile kuhakikisha kwamba zinatumika kwa mara nyingine tena. Shuleni utaona mambo yanaendelea. Sisi tumesema shule mpya ya sekondari ya Kitunda Lelini tunakwenda kujenga bwawa zuri la samaki la mfano la kwanza Ilala oye! Lakini wanafunzi hawa wametuhakikishia kwamba wao watakuwa mahiri wa kuhusianisha matukio ya kiasili kwa maana ya local area na ya kidunia. Kwa hiyo hatutarajii mwanafunzi atasababisha uchafuzi wa mazingira kwa namna yoyote ile. Mikono yao maana yake ni mafunzo yanayohusisha akili, mwili na roho. Lakini vile vile wanafunzi hawa wanatambua mila nzuri lazima ziendelezwe na zile potofu za kuachana nazo. Kwa hivyo wako tayari kutunza mazingira na vyanzo vya maji. Pamoja na haya yote, wanafunzi hawa kama maudhui ya tano wako tayari kuhakikisha kwamba wanaishi maisha yenye kuzingatia afya. Ni kwa msingi huu mkurugenzi wetu wa jiji alisema jambo hili ni muhimu, tusichelewe, tuliratibu. Na hapo baadaye, Mheshimiwa mgeni rasmi, utapata fursa ya kuzindua mwongozo maalum wa wilaya ya Ilala, na alafu tunawaacha Temeke nyuma nyuma, tunawaacha Kigamboni, hawatapendeza. Ni kama juzi alai wetu alivyosema, sisi mkurugenzi wetu katupa milioni 26. Tumeondoa tatizo kabisa wa walimu wa masomo ya biashara. Somo hilo jiji limepata walimu 28, 24 tu wa serikali, lakini tuna walimu 140, mkurugenzi amewatrain, wamekwenda shuleni. Nimesikia Temeke wanataka waje kuiga Ilala, nimesikia Ubungo hivyo hivyo. Sasa tunasemaje? Jiji si ndio kiongozi? Ilala oye! Elihuruma Mabelya safi! Comrade Mpogolo oye! Baada ya kusema hayo, naomba kutumia nafasi hii sasa kumkaribisha mkuu wangu wa kazi, mkurugenzi wa jiji, ndugu yetu Elihuruma Mabelya, karibu sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, majina yangu naitwa Elihuruma Mabelya, Ni mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wetu, lakini nitambue uwepo wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Ilala, kaka yangu Said Side. Lakini nitambue uwepo wa mstahiki meya wetu wa jiji la Dar es Salaam, kaka yangu Nurdin Bilal almaarufu Sheta. Na nitambue uwepo wa afisa elimu sekondari wa mkoa wa Dar es Salaam, ndugu yangu Kyando. Lakini kipekee kabisa na kwa unyeti wa jambo hili, kwa maana ya maandalizi, nitambue uwepo wa afisa elimu sekondari wetu wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Nitambue uwepo wa mheshimiwa diwani mdogo wangu Msomi, na nitambue uwepo wa mkuu wa shule ya Juhudi Sekondari. Hongera kwa maandalizi haya mazuri. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, nitambue wakuu wa idara ambao wameambatana na mimi na vitengo, kiwepo wote, kiwepo afisa elimu, lakini mazingira na usafishaji. Na nitambue uwepo wa walimu wote ambao wamejumuika na sisi kwenye tukio hili muhimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, wazo la jambo hili lilianzishwa na mkuu wa idara ya elimu sekondari na elimu msingi. Walikuja wakashauri, na baada ya kuwasikiliza nilitoa maelekezo kwamba jambo hili linapaswa kutekelezwa haraka iwezekanavyo. Na siku ya leo kimsingi ni kilele, hitimisho, lakini upande wa pili ni mwanzo wa hatua muhimu ya kuelekea utekelezaji wa Eco School, kwa maana ya shule rafiki kimazingira. Mheshimiwa mgeni rasmi, kimsingi halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam ni kati ya halmashauri na eneo ambalo linakuwa kwa kasi sana. Ni kati ya majiji ambayo yanakuwa kwa kasi kwenye majiji ya Afrika Mashariki. Na hivyo inatafsiri kwamba shughuli za binadamu zinachukua nafasi kubwa. Na kama kuna shughuli za kibinadamu ambazo zinachukua nafasi kubwa katika maisha yetu ya kila siku ndani ya halmashauri ya Jancha, na hauwezi kulitenganisha. Na kwa msingi huo, Mheshimiwa mgeni rasmi, wazo hili halmashauri yetu imeendelea kutenga fedha kwa maana ya eneo hili ni Kitunda Relini, ya pili ni Gunatra, ya tatu ni Ukonga, ya nne ni Kitunda, ya tano ni Minazi Mirefu, ya sita ni Misitu, ya saba ni Kivule Sekondari, ya nane ni Kerezange Sekondari, ya tisa ni Saranga na ya 10 ni Mvuti. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kufanikisha lengo hilo, leo hii tunafanya uzinduzi ambao wewe mgeni rasmi utaufanya wa programu ya Eco School, na kauli mbiu yake inasema Empowering Young Minds to Save the Planet. Empowering Young Minds to Save the Planet. Mheshimiwa mgeni rasmi, Programu hii inajikita katika maeneo ya utenganishaji na urejeshaji wa taka, upandaji na utunzaji wa miti na bustani za maua kama ambavyo umejionea ulivyopita, uvunaji wa maji ya mvua, matumizi ya nishati ya biogas, nishati ya jua na nishati safi ya kupikia. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho, katika kuhakikisha jambo hili linafanikiwa, leo hii pia utatuzindulia mwongozo. Leo hii Mheshimiwa mgeni rasmi utatuzindulia mwongozo wa Eco Schools. Ni Eco Schools Handbook, ni kitabu ambacho kitakuwa ni cha mwongozo kwenye halmashauri ya jiji, lakini kwenye wilaya yako, ambao utakuwa ukitumika katika utekelezaji wa programu hii katika halmashauri yetu.
Ah, bana mnanyonya. Nyosha mkono, nyosha mkono. Wakusoma. Walimu nisaidieni, tuko zaidi ya 86, nisaidieni, nisaidieni. Ah, mikono, mbona mikono yako nimenyosha hivi? Bado, bado kule, bado kule nyuma, kule. Mama unauza vitumbua pale. Na mama unauza vitumbua nawe pale. Nyosha, nyosha mikono, kazi na utu. Kazi na utu. Samia, bomba si bomba. Bomba si bomba. Haya, mpungieni mikono, angalia TV hizo. Haya, pungeni mikono Mheshimiwa Rais, pungeni mikono. Juhudi bomba si bomba. Kama mnasinzia, Juhudi bomba si bomba. Nitawaletea yule nani mimi wanajeshi. Kazi na utu. Mheshimiwa Mstahiki Meya wa jiji letu la Dar es Salaam, kaka yetu na rafiki yetu Nurdin Sheta, nipende kutambua uwepo wa afisa elimu wetu mkoa wa Dar es Salaam Mwalimu Gift Kyando. Nipende kutambua uwepo wa mkurugenzi wetu mtendaji na ndugu yangu na rafiki yangu Elihuruma Maberia. Nipende kutambua uwepo wa ndugu yangu Mheshimiwa diwani wa kata hii ya Gongo la Mboto almaarufu Msomi, diwani Msomi. Wote ni madiwani lakini ni diwani Msomi, na waheshimiwa madiwani wote mliokuwepo. Nipende kutambua uwepo wa wajumbe wenzangu wa kamati ya usalama wakiongozwa na mkuu wetu wa gereza. Nashukuru sana. Nipende kutambua uwepo wa mwakilishi wa katibu tawala wetu wa wilaya ambaye pia ni afisa tarafa wa tarafa ya Ukonga, ndugu yangu Heri. Nipende kutambua uwepo wa afisa elimu wetu wa sekondari na wakuu wa idara wote kwa pamoja, naomba nitambue uwepo wenu. Nipende kutambua shule ya sekondari Juhudi na wakuu wa shule wote. Angenipeleka pale Ukonga ile shule yake mpya ya gorofa, alafu akaniweka kwenye ule uwanja. Sasa mkurugenzi akawa mjanja sana, nakushukuru mkurugenzi sana. Akaona mnyonge wake ni mkuu wa shule ya sekondari ya Juhudi, ampelekee pale, wala hatahitaji matenti mengi. Basi nakushukuru kwa mazingira ambayo umeyafanya. Mwenyekiti wangu wa CCM aliwasifia wanafunzi wa Kerezange, lakini na mimi naomba niwasifie wa Juhudi kwa sababu matendo yao yanaonekana. Kerezange nawapongeza, lakini Juhudi nawapongeza sana kwa sababu nyie tayari miti ipo. Lakini nawapongeza sana hata wakati mnajenga hamkuathiri miti iliyokuwepo. Sasa ukienda kule kwetu, mimi na mkurugenzi kule Usukumani kule, ili ujenge lazima ufyeke kabisa, yani hata kama unajenga nyumba ya vyumba vitatu unafyeka eka nzima, alafu ndio unajenga nyumba ya eka tatu.
Sasa nilipoona hapa mazingira nikasema ndo maana mkurugenzi anataka kuleta jengo la ghorofa hapa. Mkurugenzi oye! Na nyie mtapata. Naona miluzi eh. Kumbe na nyie mnapenda shule za ghorofa. Yenye lift eh. Lift bomba si bomba. Halmashauri yenu imejenga shule 8 na zote nafunga lifti. Sasa nimemwambia mkurugenzi tutasutwa, tuhakikishe tunaleta shule moja hapa ya ghorofa, kwa sababu ya idadi ya watoto 4,000 si mchezo. Wanaweza wakatubana huko mbele ya safari, kwa sababu wazazi huko nyumbani wamepamba moto kuleta watoto. Sasa na sisi lazima tupambe moto kujenga nini? Kujenga mashule. Shule oye! Samia bomba si bomba. Nani ajuae Samia ni mwenye? Nikisema hivyo wewe unaniambia sisi tunajua Samia ni mwenye, alafu baadaye nitakuja aje, wewe unakuja aje, aje Simba mtu aje leo, aje Simba mtu aje, aje Simba mtu aje leo, aje Simba mtu. Hapo vipi? Awi? Awi? Haya, naanza. Nani ajuae Samia ni mwenye? Nani ajuae Samia ni mwenye? Hapo hapo mpaka paeleweke. Haya, kwa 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 kwa. Nani ajuae Samia ni mwenye? Nani ajuae Samia ni mwenye? Aje, aje leo, aje, aje leo. Awi. Sasa kama hajawahi kupanda mti atasemaje? Akiambiwa njoo hutubia kuhusu mazingira hajui. Hivyo nakupongeza mkurugenzi na timu nzima na walimu wote. Lakini kitendo hiki ambacho mkurugenzi mnaenda kukifanya kwa shule zetu kinaenda kukuza maendeleo ya jamii, maendeleo endelevu katika jamii. Na ndio maana jumuiya ya kimataifa, moja ya eneo kubwa ambalo wanatilia mkazo ni mazingira. Kila fedha ambayo unaienda kuiomba katika jumuiya ya kimataifa wanakuambia component ya mazingira iko wapi. Hivyo niwapongezeni kwenye jambo hili ambalo mkurugenzi mnaenda kulifanya. Lakini wakati tunakwenda kuyafanya haya, halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam imefanya mambo makubwa. Nikupongeze mstahiki meya na mkurugenzi. Mmekwenda kununua magari 5 ya kuhakikisha jiji la Dar es Salaam linaendelea kuwa safi. Lakini nimeona mkakati wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam na niupongeze wa maboresho ya jiji letu la Dar es Salaam mijini. Nimeona mpango wa kurejesha majengo ya asilia likiwepo Karimjee na Anatogo. Nilikuwa nampelekea mkurugenzi lile jengo la Karimjee toka miaka 1928. Nikawa namtania mkurugenzi, wengine tumepita hapo tulikuwa tunaangalia mpaka wale wadudu wengine walikuwa wanapita kwa spidi pale kama viteksi. Kulikuwa kuna viteksi bubu vilikuwa vinapita ukumbini. Mstahiki meya anapoingia, mstahiki meya akipita unakuta teksi bubu inapita shwa. Madiwani wanafumba macho. Lakini sasa ukarabati umeendelea kuwa mzuri. Lakini nimeona umechukua mashine kwa ajili ya dampo. Hiyo ni jambo kubwa sana, tukupongezeni sana. Lakini wakati tunakwenda na huu mpango wa kupongeza maboresho ya mazingira, niwashukuruni kwa mkakati wa kuboresha shule zetu za sekondari na shule za msingi. Halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam kwenye shule za sekondari imetenga zaidi ya bilioni 19. Makofi kwao viongozi. Ambao tunakwenda kuhakikisha tunajenga madarasa, na madarasa ni ya magorofa, na hapa tunakwenda kuijenga shule.
Lakini tunakwenda kutengeneza viti pamoja na meza kwa shule zetu zote za msingi na shule zote za sekondari. Tunatambua changamoto ya ukaaji, uongo kweli? Mkurugenzi wenu hivi sasa tunavyozungumza ametoa milioni 400, lakini kwenye bajeti ya 26/27 ametoa bilioni 1. Mwalimu asipoleta hapa tutagombana mimi na wewe. Lakini walimu tunatambua pia na nyinyi changamoto yenu. Kwenye bajeti hii tunakwenda kuwatengenezea meza na viti kwa ajili ya walimu wetu. Lakini tunakwenda kuhakikisha tunakarabati na kuboresha ofisi zenu. Mnafanya katika mazingira magumu sana. Na mimi bahati nzuri ninao wenye viti wangu wa serikali za mitaa, ndio huwa tunazungumza. Hivyo na wao wamekuwa msaada mkubwa sana kwenye eneo hili. Hivyo wakusoma niwahakikishieni hatujawaacha, tuko pamoja na ninyi. Napofika mwisho kabla ya uzinduzi, ninaomba nitoe aidha maagizo au niongeze kwenye muongozo. Ndugu mkurugenzi na ndugu viongozi wenzangu na mstahiki meya upo. Halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam katika shule za sekondari pamoja na za msingi tunao wanafunzi zaidi ya 400,000. Nimeufurahi mpango wa Kerezange wa 155. Mimi naomba tuuchukue ule mpango tuuweke kwenye muongozo wetu. Mpango mzuri wa 55155, lakini tuuboreshe. Moja ya kwanza ni mwanafunzi aliyeelimishwa. Moja ya pili ni mwanafunzi ule kuelimisha wanafunzi wenzie watano. Tano ya pili ni mwanafunzi kuelimisha wazazi na ndugu zake watano. Tutakuwa tumetoka ndani ya shule na nje ya shule, tutakuwa tumeweza. Lakini lingine, naona mazingira sio mazuri. Mkurugenzi, tuendelee na mpango wetu wa usafi kila siku, kila wiki. Ile kila wiki inakuwa ni ya pamoja, tuendelee nao. Lakini pia niendelee kukuunga mkono na tuendelee kupeleka matangazo. Mji wetu wa Dar es Salaam nyumba zinatakiwa zipakwe rangi. Tutoe elimu ya nyumba nyingi za Dar es Salaam zipakwe rangi. Na waandishi wa habari mtusaidie kufikisha message. Hatusemi faini, tunasema tunataka na kuwaomba nyumba za jiji la Dar es Salaam zipakwe rangi ili kuboresha mazingira yetu. Lakini pia kila mwenye nyumba azingatie maeneo yake. Onyo kwa wale ambao wanatengeneza plastiki, mifuko ya plastiki. Tutaanza msako ili kuhakikisha tunawakamata. Lakini pia nikupongeze mkurugenzi kwa kutenga fedha za mazingira, na nikuombe mstahiki meya, wakati mwingine tukifika mwisho huwa tunapenda kuzichukua fedha za mazingira kuzipeleka kwenye miradi mingine. Tuombe fedha za mazingira tuzipeleke kwenye mazingira zikafanye mkakati wa kimazingira. Hivyo baada ya kusema hayo nitamkaribisha mstahiki meya pia. Alafu baada ya mstahiki meya nitatamka rasmi kuzindua mwongozo na kugawa mwongozo huo. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana kwa kusikiliza. Mstahiki meya, njoo rafiki yangu.
Wasingeweza kutekeleza vizuri program hii. Lakini na mimi natambua hivyo hivyo umuhimu wa kuwawezesha vijana hasa watoto. Nina taasisi yangu inaitwa Sawa Initiative. Sawa Initiative ni non-profit organization ambayo we are fighting violence for gender and child abuse. Lakini wakati tunafungua tu taasisi yetu, tuliona upo umuhimu ili kuwajengea watoto vizuri katika kujikimu au kujikinga na masuala ya GBV na gender based violence, kwa maana pia na child abuse. Tukasema tuanzishe program inaitwa Sawa Club for Safe School ambayo ni primary na secondary level. Kwa maana tunakwenda katika hizi shule kuwajengea uwezo kabla hajaja third party kumsaidia yeye mwenyewe awe na uwezo wa kujisaidia. Na mimi nimeipenda programu hii kwa sababu tunaanza na vijana wetu ambao watoto wetu. Hii itaweza kuwajengea uwezo mzuri, na nitambue tunaweka fedha nyingi sana katika miradi ya shule. Miradi hii ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan anatupa fedha nyingi, na sisi kama halmashauri ya jiji la Dar es Salaam tunaongeza, tunajenga sasa hivi shule za magorofa kama umesema, na sasa tumefanya pilot
Kwa maana ya shule mbili tumeziwekea elevator. Miradi hii inahitaji sana kutunzwa, ndugu mgeni rasmi. Tukiacha walimu, tukiacha watu wote ambao wanakuwa wanafanya kazi katika shule hii, lakini wengi ni wanafunzi. Lazima tuweke programu ambazo zitasaidia katika utunzaji wa mazingira, ambayo itaenda kutusaidia pia kutunza miradi ambayo sisi tumeweza kuiweka kwao. Nilitamani kuona mpaka miaka 10, 15 shule hizi zinakuwa na ubora.